Haleluya, ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light kutoka Gilgal, naomba nitumie nafasi tena kwa mara nyingine kuwasalimuni katika jina takatifu jema la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal Mwanza. Karibuni tuweze kushirikiana pamoja katika kipindi cha asubuhi ya leo. Nataka tusome katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Mstari huo unasema, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Katika tafsiri za Kiingereza zinasema, set your affection on things above, not on things on earth. Maneno hayo yanaposema affection yana kitu yanazungumza. Kwa naomba tuombe tupate kuyatazama maneno hayo. Baba Mwenyezi, karibu uzungumze na maisha yetu, karibu utuelekeze, karibu utupe kujua namna itupasavyo kutembea mbele yako. Siku ya leo ifanyike ya baraka kwetu, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo ninasema asante na ninakushukuru Mungu wetu. Amen. Ndugu zangu, ujumbe wangu una kichwa hicho nilichomaliza kukisema kwamba yafikirini yaliyo juu. Ndio kichwa cha somo la leo, yafikirini yaliyo juu. Biblia inatangulia kusema katika mstari uliotangulia unasema, mkiwa mmefufuliwa, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ndipo akatumia neno lingine, yafikirini yaliyo juu. Kwa hiyo akatumia maneno mawili katika kutia uzito wa jambo moja. Mstari wa kwanza ametumia neno yatafuteni, na mstari wa pili akasema yafikirini. Yatafuteni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu. Yatafuteni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu. Na akazungumza maneno hayo kama anaongea kitu ambacho kinaweza kikatufanya tukajithibitisha kwamba tulikuwa tumekufa, lakini Kristo alipokufa ule utu wa zamani ulikufa pamoja naye, na alipofufuka upya wetu ulifufuka pamoja naye. Tulifufuka kwenye upya wa uzima wetu pamoja naye. How do we prove? Tunathibitishaje kwamba kwa kweli tulikufa pamoja na Kristo? Utu wetu wa kale ulikufa pamoja na Kristo. Ni namna gani tuonyeshe, namna gani tutambulike kwamba tulikufa pamoja na Kristo kwa utu wetu wa zamani wa kale wa anguko uliozaliwa uliotokea Edeni kwenye anguko la Adamu. Nini kithibitishe kwamba yule Adamu wa kale aliyeanguka ndani mwetu, ule utu tuliourithi, ile asili tulioirithi kwenye anguko, kitu gani kithibitishe kwamba ilikufa pamoja na Kristo msalabani, na halafu Kristo alipofufuka ukafufuka utu mpya ndani yetu, utu ambao umeumbwa kwa namna ya Mungu, utu wa Kristo ulioumbwa kwa namna ya Mungu, ule upya wa Kristo, yale maisha mapya, kile kiumbe kipya ambacho sio kile cha kwanza kilichokufa, ni kingine kabisa kilichofufuka katika upya wa uzima wa Kristo. Nini kithibitishe au tujithibitisheje? Anatumia neno affection yetu au Pale ambapo mapenzi yetu, affection ni kama kusema mapenzi ya kina, kutaka kwa shauku kubwa, moyo kuelekea, hisia pia nazo kuelekea, hisia na moyo ya mtu vikielekea jambo, ndo tunasema mtu amekuwa na affection na jambo hilo, amelipenda sana, moyo umelielekea, hisia zake zimelielekea, ana shauku kubwa nalo, analitaka kwa nguvu nyingi, kwa utu wote, kwa utu wake wote, analitaka jambo hilo, analipenda sana, moyo umeungamana nalo, hisia zake zimeungamana nalo. Mtu akiwa na affection na mtu mwingine anakuwa na hisia na moyo na hata na fikra pia zimeungamana na huyo ambaye ana affection naye. Ndio maana mwingine anamuota hata kumuota, mwingine hapati usingizi, anamfikiria tu kwa sababu ya affection. Sasa anasema tuwe na affection au tuyafikiri. Ametumia neno la Kiswahili tuyafikiri yaliyo juu. Mstari wa kwanza umetangulia umesema tuyatafute yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mstari wa pili ukasema tuyafikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Tuyatake au tuyatafute yaliyo juu, halafu tuyafikiri yaliyo juu. Mambo hayo mawili yamesemwa na Mtume Paulo katika maandiko hayo niliyosoma sasa. Sasa ndugu zangu, nataka nikwambie kwamba hiyo mtume alitumia kama namna ya kutuambia jithibitisheni kweli kama mmefufuka pamoja na Kristo. Anatumia neno ikiwa, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, tena yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Sasa mara nyingi, pamoja na kiri kwamba tumefufuka katika Kristo, katika Kristo tumekuwa viumbe vipya, lakini dunia imetumeza. Fikra zetu ziko kwenye dunia zaidi na mambo ya duniani zaidi kuliko yaliyo juu. Lakini maandiko yamesema kwa nini tufikiri na kutafuta yaliyo juu? Ni kwa sababu yule tuliyefufuka naye, yeye yuko juu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa anaposema to set affection kwake, kwa yaliyo juu, maana yake kwake, maana yake shauku yetu kwake iwe kubwa zaidi kuliko shauku yetu kwa dunia. Shauku yetu kwa tutakula nini na kunywa nini na mambo yatakuwaje ya duniani iwe si kubwa kuliko mambo ya milele yatakuwaje. Sisi na Yesu tukoje? Sisi na yule aliyetufanya tufufuke kwa upya wa uzima pamoja naye, sisi na yeye tukoje? Muunganiko na mfungamano, mioyo yetu na fikra zetu na hata hisia zetu tunazionyeshaje kwake? Yesu akilifafanua jambo hilo alitumia neno nguvu zote, akili zote, moyo wote, roho yote. Alitumia maneno hayo watu wakiwa wamemuuliza swali, katika amri zote ipi kubwa kuliko zote? Akawajibu akasema, amri kubwa kuliko zote ni hii, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote, nguvu zako zote na roho yako yote. Lile neno yote usiliache kando. Usiseme mpende tu kwa nguvu, uongeze na neno zote. Akisema mpende kwa moyo, usiishie hapo, ongeza neno wote, moyo wote. Akisema mpende kwa akili, usiishie hapo, ongeza akili zote, akili zote. Na kisha mpende kwa roho yako, sio roho yako tu, roho yako yote. Sasa ukiona Mwokozi anatumia maneno hayo, mpende kwa roho yote, akili yote, moyo wote, nguvu zote, mpende Mungu. Chochote ambacho utakisema kwamba hata angekuwa ni mkeo au mumeo au hata ni kazi yako, ni biashara yako, ukasema umeipenda kwa moyo wote, nguvu zote, roho yote, akili zote, maana yake umeonyesha affection, umeonyesha kufikiri zaidi au kufikiri tu jambo hilo. Kama ni kazi, ndiyo unayoifikiria tu. Kama ni mkeo, ndiye unayemfikiria tu. Kama ni mmeo, ndiye unayemfikiria. Na hivyo kama ni Mungu wako, ndiye unayemfikiria. Umemwelekea kwa kiwango hicho alichofafanua Mwokozi. Alafu akasema ya pili nayo ni kama hiyo hiyo. Ndio maneno aliyotumia. Alisema ya pili nayo inafanana nayo. Maana yake anasema na ya pili nayo ni kama hiyo hiyo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani vile ambavyo unapenda nafsi yako ndivyo ikupasavyo kupenda pia na jirani yako. Ndivyo alivyosema. Akasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Yote yaliyosemwa, yote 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 yote, bila kupunguza hata moja kwenye Torati, na yote yaliyosemwa na manabii, yote yanatimilia au yanatimilika katika hizo amri mbili. Sasa tunakuja Wakolosai, tunakutana na neno linasema set your affection on things on high. Manake ni kama anaturudia maneno yale yale ya Mwokozi, mambo ya juu ya mbinguni huko Kristo aliko, yapende kwa moyo wako wote. Mambo ya ufalme wa Mungu, ndio tafsiri yake. Yapende kwa moyo wako wote, yapende kwa nguvu zako zote, yapende kwa akili zako zote, yapende kwa roho yako yote, kwa sababu huyo mfalme wa huko juu ndiko aliko, ambaye wewe unatakiwa uthibitishe kwamba kweli ulikufa pamoja naye kwenye utu wako wa kale, na kweli ulifufuka pamoja naye katika upya uzima. Alifufuka akaenda juu, na wewe ukithibitisha ulifufuka pamoja naye, penda sana mambo ya huko juu, fikiria sana mambo ya huko juu kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote. Bwana wetu asifiwe. Kwa hiyo Tukiweza hayo, mambo ya duniani yatakosa nguvu ya kututawala kabisa. Yale ambayo leo tunayatumikia yatatutumikia. Tutaanza kugundua kwamba kazi ambazo leo tunazitumikia zitaanza kututumikia. Tutaanza kugundua kwamba sifa ambazo leo tunazitumikia ili tuzipate zitaanza kututumikia. Tutaanza kugundua leo kwamba mali ambazo leo zinatuendesha tutaanza kuziendesha. Tutaanza kugundua kwamba leo mifumo ya dunia ambayo leo inatutumikisha yenyewe itaanza kututumikia. Itatenda kazi sawa sawa na mapenzi ya mamlaka ya mbinguni. Fedha zetu zitaanza kufanya kazi sawa sawa na mamlaka ya mbinguni. Hata muda wetu utaanza kutumiwa sawa sawa na mamlaka ya mbinguni, kwa sababu havitatutawala tena, kwa sababu mioyo yetu haipo katika hivyo na affection yetu haipo katika hivyo. Affection yetu iko katika mambo ya mbinguni. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema katika kuyafahamu haya na ubarikiwe sana. Amen. Baba Mwenyezi, tusaidie kujua siri hizi za ufalme, tusaidie kuzitenda na kuziishi kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Kila aliyesikia mwezeshe kuyafahamu haya niliyosema, katika jina la Yesu. Amen. Amen.